Na kwa sababu kwamba lipo katika wizara yako, labda pengine kwa mtazamaji ambaye anatizama, kwa sababu tunasubiri kwamba ni mazungumzo yanaendelea kabla mswada uweze kuidhinishwa, ni kwamba hili jukumu lote linakuwa linasalia mikononi mwako.
Ni kweli, kweli.
Kwanza tozo zinazokatwa, lakini pesa zitakazokwenda kuhifadhiwa linakuwa linasalia mikononi mwako.
Ni kweli.
Unawapa wananchi tamko gani kuhusiana na hilo? Kwa sababu wao wasiwasi wao ni pesa zitakuwa zinaelekea wapi, na mwisho wa kwisha kama unavyosema, endapo itapita bila kurekebishwa, wewe utakuwa unatwikwa jukumu la kuweza kuandaa watu ambao watakuwa wanasimamia hizi hela.
Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Unasemaje kuhusiana na hilo? Maanake si jukumu dogo
Ni kweli, si jukumu dogo, lakini serikali ina mikakati mwafaka ambayo imeweza kuweka hivi kwamba hizi pesa zinapoingia na kutoka, kuna njia mwafaka ambayo itaelekezwa na regulations ambazo mimi kama waziri muhusika nitakuja nazo baada ya mswada huu kupita. Kwa hivyo hakikisho kwa wananchi wetu wa Kenya watukufu ni kwamba fedha hizi ziko mikononi mwa serikali ambayo itahakikisha pesa hizi zimetumika kwa njia ambayo inakubalika, kwa njia ambayo iwazi. Tutakuwa pia tukielezea wananchi mahala tupo na ni kipi ambacho tunafanya. Kwa hivyo itakuwa ni jambo ambalo liko wazi kabisa kwa wananchi kuweza kuchunguza.
kwanza kuchunguza.
Ndio.
Je, kuna uwezekano wa kwamba mmekuja na wazo zuri katika wakati usiofaa? Baada ya kwamba mmetathmini, maanake mnaangalia nchi, gharama ya maisha iko juu, hali sio shwari, wenyewe mnakiri pia kwamba nchi haina hela na masuala kama, mnataka kutafuta hela ili mujiendeleze kama taifa bila kukopa, ili hali yule ambaye mnakwenda kuchukua hela kwake pia mwenyewe sasa hivi maisha ya kawaida yanamchanganya. Mbona msingesubiri mpaka muimarishe uchumi alafu mseme wananchi, taifa limestawi kiuchumi, huu ndio mpango wa nyumba za bei nafuu? Tuna haraka gani kwa sasa, waziri?
Rashid, mwaka wa 1965 tuliweza kama nchi kuanzisha Housing Finance Corporation. Baada ya mwaka mmoja tukawa na National Housing Corporation. Hiyo ni miaka 60 ambayo imepita na bado tatizo hili la affordable housing lipo. Jambo la kwanza ujue tuko na deficit ya nyumba milioni 2 za ambazo hatuna wakati huu. Hivyo basi sisi ili tuweze kuona kwamba jambo hili tunaweza kulitatua, wakati ni huu. Tumekaa miaka 60 hatujatimiza jambo hili. Kwa hivyo hakuna wakati wa kupoteza, wakati ni huu. Hakuna wakati mwingine ambao tutagoja tuseme sasa tumefika kama serikali tuanze. Kwa hivyo Rashidi, wakati ni huu, kwa sababu wale ambao walianza na sisi miaka 60 nchi kama Singapore, unajua mahala ambapo wako leo, na ni kwa sababu hawakuwa na muda wa kupoteza.
Naam.